Msomaji yupo tayari?
Tuende.
Sawa sawa, tunaomba. Tunaomba. Baba yetu mwema unayetupenda, tunapoingia katika usomi wa kitabu cha Ufunuo, tunapoangazia yale makanisa saba, tunaomba neema yako ipate kuwa pamoja nasi. Tunaomba Kristo tusaidie, utuwezeshe na Roho wako Mtakatifu atakaye kutuongoza katika usomi wa maandiko matakatifu. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Tuliangazia habari za Yohana katika kitabu tuliangazia habari za Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Na tulipokuwa tukiangalia habari za Yohana kwa kitabu cha Ufunuo, tukaona anapewa ujumbe na malaika wa Mungu. Na anapopewa ujumbe utagundua kwamba kuna sehemu zingine ambazo Kristo mwenyewe alimzungumzia Yohana. Kwa mfano, kwa wale ambao wako na Biblia inayoyaandika maneno ya Yesu Kristo kwa rangi nyekundu, utagundua Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3 yote imeandikwa kwa wino mwekundu, kumaanisha haya maneno Yesu mwenyewe ndiye aliyemzungumzia, sio mwingine bali ni Yohana, akimweleza habari za makanisa yake, akimweleza kwamba anajua jinsi ambavyo makanisa yake yalivyo. Tukaangazia jana kanisa la Efeso, tukasema kanisa la Efeso linaanza kwa kipindi cha mwaka 31 baada ya kifo cha Yesu Kristo, linasonga hadi mwaka wa 100. Tukasema hili kanisa la Efeso ni kanisa ambalo linatambulikana sana kwamba lilipoteza upendo wao wa kwanza. Kristo anapolikemea hili kanisa anawaambia mmepoteza upendo wenu wa kwanza, you have lost your first love. Na jana tukasema katika imani huenda ukawa katika maisha yako ya Ukristo pasipo kujua ulipoteza upendo wako wa kwanza. You have lost your love, upendo wako wa kwanza kwa Kristo, jinsi ambavyo ulimpenda ulipomkubali. It may be you have lost your first love. Tukasema ujumbe wa kanisa la Efeso ni ujumbe unaotujia sisi kibinafsi, tujiangalie, tujisatiti katika maisha yetu ya imani, tuangalie iwapo bado tuna ule upendo wa kwanza ndani ya Kristo. Paulo anasema hivi, mtumishi, nipe kitabu ni Wakorintho wa pili 13 mstari wa 5. Na inapozidi
Wakorintho wa pili
kuna mmoja ameuliza swali lakini nimelipata saa hii, nitalijibu kwenda kesho. Inasema nini?
Wakorintho wa pili 13 fungu la 5
Fungu la 5 inasema,
inasema hivi: jijaribuni
Biblia inasema jijaribuni
wenyewe kwamba mmekuwa katika imani.
Jijaribuni wenyewe muone kwamba kama mko katika imani.
Jidhibisheni wenyewe
Jithibitisheni wenyewe,
au hamjui wenyewe
au hamjui wenyewe
kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu,
Muangalie kama Yesu Kristo yu ndani yenu, ama katika maisha ya imani kwa wakati mmoja ulimpoteza Kristo, isipokuwa
isipokuwa mumekataliwa.
Uangalie kama bado unazidi kukubalika na Kristo ama umekataliwa. Examine yourself and see if you are in the faith. Hiyo ndio jambo ambalo Paulo anatuambia, na huo ndio ujumbe wa kanisa la Efeso. Jiangalie muone kama bado mna upendo mliokuwa nao ndani ya Kristo. If you still have the first love in Christ. Jichunguze. Jichunguze. Huo ndio ujumbe wa kanisa la Efeso. Jiangalie kama bado unampenda vile ulivyokuwa unampenda, kama bado unapenda maandiko vile ulivyokuwa unayapenda, kama bado unapenda maombi vile ulivyokuwa unapenda, kama Bado unapenda kutoa zaka jinsi ulivyokuwa ukipenda hapo awali? Chunguza kama bado una upendo wako. Na Kristo anasema upendo wake unadhihirika katika kushika sheria. Ndio maana katika Yohana 14:15 anasema mkinipenda mutazishika sheria zangu. Kwa nini Mungu anasisitiza jambo la upendo? Ni kwa sababu Mungu ni upendo. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 inasema Mungu ni nani? Mungu ni nani? God is love. Na tunaitwa tumupende Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, na kila jambo linalotuzunguka tunaitwa tumpende Mungu. Mathayo, Luka 10:27.
Luka 10:27.
Nimekwisha kulisema. Tunafaa kumpenda Mungu pasipo kubakisha chochote. Lakini kanisa la Efeso lilipoteza upendo wao wa kwanza. Tuombe tuingie katika kanisa la pili. Baba mwema unayetupenda, tunapoangalia ujumbe wa kanisa la Smirna, tunaomba neema yako ipate kuwa pamoja nasi. Unalipa kanisa la Smirna ujumbe mzito, ujumbe ambao kwetu sisi unatuhusu. Tunaomba utufungue mioyo, tukubali ujumbe wa kanisa la Smirna. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Kristo analiambia kanisa la Smirna kwa lugha ya Kizungu. Napenda vile ambavyo anayaweka haya maneno. Anasema, and unto the angel of the church in Smyrna write, this thing said the first and the last, he which was alive and is dead. I know thy works, I know thy tribulations and the poverty, but thou art rich. I know the blasphemy of them which say they are Jews and are not, but are of the synagogue of the devil or of Satan. Fear none of those things which thou shalt suffer, for the devil shall cast some of you into prison, that ye may be tried. And ye shall have tribulation for 10 days. But be thou faithful unto death, and I will give thee the crown of life. He that hath an ear, let him hear what the Spirit saith unto the churches. He that overcometh shall not be hurt by the second death. Huo ndio ujumbe wa kanisa la Smirna. Tuanzie kwa kusomea kwa Kiswahili. Inaanza kwa kusema nini?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna
Kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna, simamia hapo nieleze jambo. Smirna, unaposema jina Smirna ni kisawe ama lina maana sawa na jina kwa Kizungu wanaita Maira ama manemane kwa Kiswahili. Manemane ni nini? Manemane ni mmea unaomea kule Arabia na pande zingine za Palestina. Huu mmea unaoitwa manemane ni mti tu ambao uko na miiba, lakini unapoyachuma yale matawi yake na maganda ya huo mti wa manemane ukautwanga twanga, unatoa harufu nzuri. Huu mti ulitumika katika kutengeneza perfume nyakati za awali. Tumishi ni 45 mstari wake wa 8. Kitabu ni Zaburi. Zaburi 45 mstari wa 8. Tusikie vile maandiko yanasema kuhusu manemane. Inasema nini?
inasema hivi:
Inasema hivi:
mavazi yako yote
mavazi yako yote
hunukia manemane,
yananukia nini mtumishi?
manemane.
Kwamba manemane kwa wakati wa awali ulikuwa ni mmea unaposawa unatoa harufu nzuri iliyotumika kutengeneza perfume. Tumishi, Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 6. Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 6. Maandiko yanasema nini katika Wimbo Ulio Bora 3 mstari wa 6? Tupe habari.
Inasema nini? Wimbo ulio bora, Songs of Solomon. Aha, 3 mstari wa 6, tupe habari.
Inasema, ni nani huyu apendaye kutoka nyikani,
Inasema ni nani huyu? Aha, apandaye kutoka nyikani, mfano wake,
mfano wake ni nguzo za moshi
tupe habari.
ufukuzao manemane na ubaini.
Aha. Kumbe manemane ulikuwa ni mmea uliposawa sawa, ulitoa perfume nzuri, na hii perfume ilikuwa ya ghali mno. Wakati Yesu anazaliwa, unaposoma kitabu ni Mathayo 2:11, wale mafajuzi waliotoka mashariki walibeba dhahabu, wakabeba manemane na uvumba, wakamletea kama zawadi. Manemane ni perfume. Na hili jina Smirna ni jina sawa na manemane, ni jina sawa na manemane. Na nimesema huu mmea unapotwangwa twangwa, unaposagwa sawa, jinsi unavyozidi kuuponda ndivyo unavyozidi kutoa harufu nzuri. Na kwa kipindi hiki cha kanisa ambacho kinaanza mwaka wa 100 baada ya Kristo, kinakamilika mwaka wa 313. Katika kipindi hiki watakatifu walipopondwa pondwa, waliposagwa sawa, walitoa harufu nzuri ya Ukristo. Haleluya! Mane mane Smirna. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, tupe habari.
Inasema, haya ndiyo anenayo
Inasema haya ndiyo anenayo nani?
yeye aliye wa kwanza na wa mwisho.
Yesu anaanza kwa kutoa utambulisho wake kwa hili kanisa la Smirna linaloanza kazi mwaka wa 100 linakamilisha mwaka wa 313. Anaanza kwa kujitambulisha, haya ndiyo anenayo aliye wa kwanza na yeye ndiyo wa nini?
Wa mwisho.
Wa mwisho. He is the first and the last. Na niseme hivi, kama Kristo sio wa kwanza katika maisha yako, hawezi akawa wa mwisho katika maisha yako. Lile ambalo Kristo hakulianzisha hawezi akalikamilisha. Ndio maana tunaambiwa hivi, kitabu ni Wafilipi. Wafilipi 1 mstari wa 6 inasema nini? Wafilipi 1 mstari wa 6 inasema, Wafilipi 1 mstari wa 6, yeye ndiye wa kwanza na wa mwisho.
Biblia inasema
Inasema nini? Tupe habari.
Wafilipi 1:6 inasema, naam nami
Aha, inasema naam. Mtumishi soma.
nasema hivi, nami
Aha, nami niliaminilo, aha, hilo hili ya kwamba
niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema
yeye aliyefanya ni mtumishi, yeye aliyeanza kazi njema atafanya nini?
mioyoni mwenu ataimaliza hata siku za Kristo.
Mioyoni mwenu, aha, ataimaliza. Kristo anapokuwa wa kwanza kwa maisha yako atakamilisha nini? Kazi aliyoanzisha. Ndio maana anaingia kwa hili kanisa akiliambia I am the first. Yaani kwa njia nyingine, pasipo mimi hakuna kinachoanza. Lazima niwe wa kwanza. Mimi ndiye nimeanzisha vyote. Unaposoma kitabu cha Yohana Injili sura ya kwanza inasema hivi kwa Kizungu, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was with God in the beginning. Without him was nothing made that was made. Kwamba pasipo mimi hakuna kilichotengenezwa ama kilichoumbwa kiliumbwa. Anaanza wa kuniambia kanisa la Smirna, mimi ndimi wa kwanza na mimi ndimi wa mwisho. Mnapopitia changamoto, mnaposagwa sawa na mateso, mtakapodharauliwa, mtakapochukiwa na ulimwengu, msijali, mimi ni wa kwanza na ninajua hatima yenu. I know your end because I'm the first and I'm the last. Analiambia kanisa la Smirna.
Ndio maana Paulo akaandikia Waebrania akawaambia, mwenye kuanzisha imani yenu na kufanya nini? Mwenye kuanzisha imani na kuifanyia nini? Yeye ndiye anaanzisha imani na yeye ndiye anaitimiza. Lakini anawaambia nini? Zidi katika Ufunuo ile 2. Inazidi kusema,
Inasema aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Anaanza kwa kulipea ili kanisa matumaini. Anawaambia nilikuwa nimekufa lakini bado ni nini?
Ni hai.
I am alive. Tumishi, rudi kitabu cha Ufunuo 1:17.
Na Ufunuo 1:17
Ufunuo 1:17. Tujiangalie kwa nini Kristo anajitambulisha akisema nilikuwa hai nikafa na ni hai. Tupe habari. Inasema nini?
nasema 1:17 inasema,
1:17 inasema, nami nilipomuona
nami nilipomuona nalianguka miguuni pake
nalianguka miguuni pake. Tupe habari.
kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu. Jana tulisema mkono wa kuume unasimamia mkono wenye nguvu, unasimamia mkono wa urejeshwaji, unasimamia mkono wa ukombozi.
akisema,
The hand, the right hand. Sema unasimamia nguvu. Naye Yohana anasema, nami nilipomuona nikaanguka miguuni pake kama mtu aliyekufa, akauweka mkono wake wa kuume juu yangu. Ni ombi langu leo, unayesikiliza mahubiri haya, unapoondoka hapa jioni ya leo, Kristo awe ameweka mkono wake wa kuume juu yako, au amekurejesha katika upendo wako wa kwanza, au amekutia imani, au amekutia haki yake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu, akasema nini?
Akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho.
Akasema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Habari
9:18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa,
18. Na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata lini?
na tazama ni hai hata milele na milele, hata milele na milele.
Ni hai hata milele na milele. Tupe habari.
Naendelea kusema, nami ninazo funguo za mauti
Inaendelea ikisema, nami Kristo ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
na za kuzimu. 19.
19.
Basi uyaandike mambo haya.
Simamia hapo. Kristo anakuja kwa hili kanisa la Smyrna, anawaambia mimi nilikuwa hai, mimi nikafa, na tazama nini? I am alive forevermore, ni hai hata milele.
Amena.
Na sio kuwa hai tu, nilipokuwa hai niliteremuka kaburini, nikapigana vita kaburini, nikashinda kifo, nikafufuka na nguvu za kuzimu, nikafufuka na vifunguo vya kuzimu.
Amen.
I have the keys of death. Kazi niliyoenda kufanya kaburini ni kushinda kifo, na nilipofufuka nilifufuka na uwezo wa kuwafungulia wale watakao kufa, na kwa ufufuko wangu ama kwa kufufuka kwangu walio wafu watafufuka. Haleluya! Ndio ujumbe analiambia kanisa la Smyrna. Kwa maana ni kanisa lingeteswa, ni kanisa wangeuawa, ni kanisa wangeteswa hadi kufa. Anawaambia mtakapokuwa mnakufa msijali, because mnamfuata aliyekuwa hai akafa na akafanya nini? Na akafufuka. Na sio kufufuka tu peke yake, alifufuka akiwa na nini?
Na ufunguo
Na funguo za kuzimu. Ninazo funguo za kuzimu. Mtapolala kaburini itakuwa ni muda tu. Paulo anasema kwa Wakorintho 15 itakuwa ni kufumba na kufanya nini?
na kufumbua
Na kufumbua. Leo hii ukaamsha Adamu, umuulize umelala kaburini muda unaotosha aje? Takwambia nilidhani ni leo. Kwa maana itakuwa ni kufumba na kufanya nini?
na kufumbua.
Na kufumbua. Sema mtakapoteswa ili kanisa, mnitumainie mimi ambaye nilikuwa hai nikafa na ni hai hata milele. Na huu ujumbe wa Kristo aliye hai uliwatia watakatifu wa wakati wa Smirna matumaini kabisa kabisa. Walipokuwa wanateswa, walipokuwa wanauawa, walienda kuuawa wakiimba nyimbo za haleluya.
Amen.
Walienda wakiimba tuenenda Zayuni, mji mzuri.
Mzuri.
Wapagani waliwaangalia hao watu wanaoenda kufa ni kana kwamba wanaenda kwa harusi. Wakajiuliza, kwa nini mna furaha hata kwa kifo? Wakawaambia, tunamfuata aliye hai, alikufa na yu hai hata milele, na ametuahidi hata tutakapokufa anazo funguo za mauti. Huyo ndio tunayemfuata. Wapagani waliposikia hivyo, badala ya Ukristo kuisha, Ukristo ulizidi kusambaa. Walisema tunamhitaji huyu Kristo ambaye anafanya watu hawaogopi mauti, kwa maana unapomwamini Kristo anaondoa uchungu wa mauti. Sasa unaweza ukaliangalia kaburi ukiwa na matumaini, kwa maana una matumaini ya kufufuka mara ya pili. Ndio maana maandiko yanasema katika Mithali 14:32, mwenye haki anakuwa na matumaini hata kaburini. Yesu anawaambia, nilikuwa nimekufa na nimefufuka. Nimefufuka sio kwa ajili yangu, nimefufuka ili niwafufue, kwa sababu Kristo aliyekufa ana uwezo wa kufufua waliokufa pamoja naye. Lazima angefufuka kutoka kaburini, ashinde kaburi. Ninamuona Yesu ya Jumapili asubuhi anafufuka kutoka kaburini. Huu ni mfano nilioutumia wakati fulani. Ijumaa jioni, ile Ijumaa yenye Yesu alikufa, kaburi na mauti vilikuwa vinanong'onezana. Mauti yakamwambia kaburi, nikimshika nimlete kwako, je, unaweza ukamfungia siku 4? Kwa maana akifika siku 4 mwili wake utakuwa umeoza na tutakuwa tumemfungia huko. Kaburi akamwambia mlete. Naona ile Ijumaa saa 9 kifo kikamshika Yesu kikampeleka kwa kaburi. Yesu akalala kaburini. Kifo kinakuja Ijumaa saa 3 ya usiku, kinauliza kaburi, je, Kristo yupo? Analiambia ndio yupo. Jumamosi asubuhi kifo kinakuja kwa kaburi, kinauliza kaburi, je, bado unaye Kristo? Kaburi nasema nimemshika, aondoki, haendi mahali. Naona kifo kinatembea Jumamosi mchana, je, bado unaye huyo Kristo? Kaburi analiambia bado ninaye Yesu, nimemshika, aondoki, tumempata huyu milele. Naona jioni bado kifo kinatembelea kaburi, kinauliza kaburi, je, unaye yule Yesu? Anasema amelala, hata kutikisika hajatikisika. Kifo kinaanza kuwa na wasiwasi, kwa maana inakaribia siku ya tatu. Kinakuja karibu saa 6 usiku, kinauliza kaburi, bado unaye Yesu? Kaburi anamwambia usijali, bado ninaye. Kifo kinaenda kidogo, kinarudi saa 9. Je, bado umemshikilia? Anamwambia yupo hapa na hajaondoka. Kifo kinakuja asubuhi mapema sana, kinakuja kwa kaburi kumuuliza, je, ndugu yangu kaburi, unaye Yesu? Kaburi anaanza kumwambia, ndugu yangu sikiliza, nilikuwa nimemshikilia, kukawa na tetemeko la ardhi, nikang'ang'ana kumshika. Malaika wawili wakatoka mbinguni wakamwambia, baba yako anakuita. Nilijaribu kumshika lakini akafufuka. Haleluya, amefufuka. Mwandishi mmoja wa kizungu aliandika wimbo akisema, I serve a living Savior. He is in the world today. I know that he is alive, whatever men may say. Ninajua yu hai. Hata watu wakikana yupo hai, yu hai, kwa maana anaishi ndani yangu.
Kaburi namwambia, nasikiliza ndugu yangu, huyo jamaa kabla hajaondoka alitutukana. Alisimama akauliza hivi, kifo, ki wapi uchungu wako? Kaburi, ku wapi kushinda kwako? Na ameondoka sina Kristo. Na huu ndio ujumbe uliowatia watumaini watu wa kanisa la Smyrna. Walimwangalia Kristo wakasema tutamfuata ingawa ni kaburini. Wanapochomwa wanaenda wakiimba nyimbo za haleluya, tumekombolewa, we have been saved, redeemed. How I love to proclaim it. Kombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Wapagani wakashindwa kuelewa. Na katika hiyo hali ya kuchanganyikiwa, badala ya Ukristo kuisha, Ukristo ukawa unazidi kuongezeka. Tumishi, zidi habari. Nasema nini?
9 inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako,
Tisa inasema, naijua dhiki yako na umaskini wako.
lakini utajiri.
Aha. Aha.
Nayajua 5.
Simamia hapo. Kristo ananiambia kanisa la Smyrna, ninajua dhiki yako, ninajua matendo yako na dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe nini? Tajiri.
Utajiri.
Swali, mtu anawezaje kuwa maskini na bado Kristo amuite tajiri? Tumishi, nipe Yakobo 2 mstari wa 5 na 6. Inasema nini? Yakobo 2:5 na 6. Tupe habari.
5 na 6 Biblia inasema, ndugu zangu wapenzi,
Aha. Biblia inasema, ndugu zangu wapenzi, sikilizeni.
sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia
Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa nini?
wawe matajiri wa imani? Wa imani
Kristo anawaambia ili kanisa la Smyrna, kwa mali ya dunia nyinyi nini? Ni maskini, lakini kwa imani nyinyi ni nini?
matajiri.
Nyinyi ni matajiri. Wanaomwamini Kristo, they are rich, ni matajiri. Kwa maana Mungu tunayemwamini is rich.
Amina.
Tumishi, nipe kitabu cha Waebrania.
Naam.
Waebrania ni 11 anzia mstari wa 24. Inasema nini?
11:24.
Aha, inasema kwa imani
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima
Musa alipokuwa mtu mzima
alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
alikataa kuitwa mwana wa binti Farao.
25.
25,
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu,
akaona ni afadhali kupata mateso na nani? Na watu wa Mungu.
pamoja na watu wa Mungu, kuliko kujifurahisha katika dhambi
Tupe habari. Kuliko kujifurahisha katika dhambi.
kwa kitambo, akihesabu ya kuwa
Tupe habari. Akihesabu ya kuwa
kushutumiwa kwake Kristo
kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu
ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri.
kuliko hazina za Misri. Huyu jamaa Musa alikuwa awe Farao mwenyewe, awe na utajiri, aongoze dunia mzima, lakini aliona kushutumiwa pamoja na Kristo ni utajiri mkuu kushinda nini? Hazina za Misri. Watu mnaweza kosa kulielewa hili, lakini acha niwaeleze. Musa angekuwa Farao, labda tumekuwa tunasoma kwenye historia kulikuwa na Farao Myahudi, na labda kaburi lake lingekuwa limefukuliwa likawekwa kwenye museum kule Cairo, na watu wangekuwa wanaenda kuona Farao Myahudi. Lakini tafakari hili, Musa yuko wapi saa hii? Musa yuko wapi saa hii? Yuko kwenye mji wa nini? Mji wa dhahabu. Utajiri wa Kristo ni mkuu kushinda hazina za Misri. Sijui kama tutafika kipindi ambacho tutampenda Kristo kushinda mali yetu. Hao walimpenda Kristo beyond their wealth. Walipokuwa wananyang'anywa mali yao, walisema chukua vyote, niachie Yesu. Leave me with Christ. Utakapojisomea Waibrania 10:32 hadi 34, walinyang'anywa mali yao, walidharauliwa, walichukiwa, Lakini walisema chukua vyote, niachie nani? Niachie Yesu. Siku ikifika nilale, nilale kwake. Take everything but leave me Christ. Tumishi, endelea. Ninajua nina dakika karibu 10. Inasema nini? Inasema
Nasema najua na makutano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
aha, Yesu anasema kunao wanaojifanya wao ni Wayahudi lakini sio.
bali.
Jiulize unayekaa hapa, huenda Kristo akakunenea hilo. Unajifanya wewe ni Mkristo lakini nini? Sio, bali ni wa sinagogi la Shetani. Aidha wewe ni wa Mungu ama wewe ni wa Shetani. Hakuna kukaa katikati. Jiulize leo utakapoondoka hapa, jitathmini kwa moyo wako. Je, wewe ni wa Mungu ama wewe ni wa Shetani? Kuna wale waliojidai wao ni Wayahudi. Unaposoma kitabu ni Warumi 2:28-29, Paulo anasema Uyahudi wao ulistahili kuwa Uyahudi wa ndani, sio wa nje, sio wa mwili. Na sisi tuliomkubali Kristo kulingana na Wagalatia 3:27 tumekuwa warithi sawa sawa na ahadi za Ibrahimu.
Amina.
Tunakuwa Wayahudi, sio wa nje, Wayahudi wa ndani. Jiulize wewe, je, ni Myahudi wa kweli? Are you a true Christian? Ama Kristo anasema wewe ni wa sinagogi la Shetani? Endelea.
Nasema hivi,
Inasema hivi,
usiogope
anamwambia ili kanisa la Smirna, usiogope, fear not.
mambo yatakayokupata.
Kristo amesema mara mingi usiogope. Anamwambia Yoshua katika Yoshua 1:9, usiogope, niko pamoja nawe. Anamwambia Isaya katika Isaya 41:10, usiogope, nitakuwa pamoja nawe. Na lile andiko ninalolipenda zaidi linapatikana katika Zaburi 46 yote. Nikapata waimbaji, ila mimi sio mwimbaji na mtungi mzuri wa nyimbo, ningekuwa nimetunga nyimbo. Nasema, be still my soul, for the Lord is on thy side. Mungu yu pamoja nawe. Anasema ni msaada utakaoonekana lini? Milele. Hata mbingu na dunia zikipotea, be still my soul. Tulia, kwa sababu Mungu yu hai. Ile siku utaogopa ni wakati Mungu atafanya nini? Atakufa. Na haendi kufa, ambaye peke yake hapatikani na mauti. As long as I'm alive, fear none of those things which thou shalt suffer. Analiambia hili kanisa la Smirna. Endelea mtumishi. Tunamalizia ujumbe wa Smirna peke yake. Nasema,
Nasema tazama, huyu Ibilisi
tazama Ibilisi,
atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe.
anasema hili kanisa, nimeona Ibilisi akitumia ufalme wa Kirumi atawatupa wengine wenu gerezani ili mjaribiwe. Kwa hiki kipindi kanisa la Mungu lilipitia mateso, wengi walitupwa gerezani, wengi walichomwa, wengi walilishwa kwa simba, wakauawa na upanga. Anasema hiyo itakuwa ni kazi ya shetani. Aha, endelea.
Nasema
Inasema
nanyi mtakuwa na dhiki
nanyi mtakuwa na dhiki siku 10.
siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa.
Uwe mwaminifu hata kufa. Kristo analiambia kanisa, Kristo analiambia kanisa, ni kweli mtapitia shida, ni kweli mtapitia changamoto, lakini muwe waaminifu hata lini?
Hata kufa.
Hata kufa. Lakini swali watu wanauliza, kwa nini anawaambia mtakuwa na dhiki siku 10? Unaposoma maandiko ya unabii, siku moja kulingana na Zekaria 4:6 na kitabu cha Hesabu 14:34, siku moja ni sawa na mwaka mmoja.
Mmoja.
Kwa njia nyingine alikuwa anawaambia kuna miaka 10 katika kipindi cha kanisa la Smirna mungepitia mateso. Na unaposoma historia kutoka kwa mwaka wa 300, kutoka kwa mwaka wa 303, 303 BC AD hadi mwaka wa 313 kanisa la Kristo lilipitia mateso, lilipitia changamoto. Aliyekuwa mkuu wa ufalme wa Kirumi anayeitwa Emperor Diocletian alinuia kuondoa Ukristo kabisa. Kwa hivyo Wakristo kutoka mwaka wa 303 wakateswa, wakapitia shida iliyokuwa kuu, shetani akinuia kuondoa Ukristo. Lakini nalipenda hili andiko liko katika Mathayo 16:18. Yesu alikuwa amemwambia Petero, katika umwamba ambao ni mimi Kristo nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitalishinda. Na milango ya kuzimu haikushinda kanisa. Shetani akawapiga, lakini Kristo analiambia hili kanisa, ikiwa katika Ukristo wenu mtaulawa, muwe waaminifu hata kifo. Be thou faithful unto death, and I will give you the crown of life. Kama kubeba msalaba wako wa Ukristo itakudai uende kaburini, ni sawa. Uwe mwaminifu hata lini? Hata kufa. Najua wengine wetu ni waaminifu tu kwa kipindi. Wewe ni mwaminifu kwa zaka wakati una mali, lakini unapoona huna fedha za kutumia unasema Mungu utafanya nini? Utaelewa. Mungu aliliambia kanisa, no negotiating with sin, be faithful unto death and I will give you the crown of life.
Amina.
Huo ndio Ukristo ambao Mungu anatuitisha. Muwe waaminifu hata kifo, nami nitawapa taji ya uzima. Nipeane kisa kidogo. Wakati mmoja nikiwa nimemaliza chuo kikuu, nilikuwa sina kazi. Nilikuwa na shilingi 500 nimetumia, zimebaki 50. Hizo ni za nani? Fungu la kumi.
La 10.
Wakati mmoja nimeenda Jumamosi kanisani, nina shilingi 50 peke yake, mbele na nyuma.
Nyuma.
Wakati huo ulikuwa wakati mgumu, kikapu cha sadaka kimeletwa. Roho inanisukuma, sema Mungu utaelewa nikikaa na hii, sina nyingine ya kutumia. Lakini ikawa kwa bahati nzuri nimesoma ile andiko, muwe waaminifu hata lini? Hata kifo.
Hata kufa.
Kwa uchungu niliamua tu nikatoa hiyo pesa. Nilitoa. Nikaambia Mungu, sasa mimi kenye naelekea ni wapi? Ni kwa kifo. Ulisema tuwe waaminifu hata lini? Hata kifo, na utatupa taji ya uzima wa milele.
Uzima wa milele.
Nimemaliza, nimetoa vyote, sasa nimebaki nikingoja kifo. Mchana huo nikiwa nimekaa nafikiria maisha yangu vile ni ngumu. Kazini yangu mwenye hajawahi nipigia simu akanipigia simu kwa mara ya kwanza na ya mwisho. Alikuwa Saudi Arabia. Ananiuliza, ndugu, habari ya Nairobi? Naambia Nairobi iko salama, kung'ang'ana ng'ang'ana na maisha. Naambia hata sisi tuko hapa tunang'ang'ana ng'ang'ana na maisha. Lakini naambia sasa ndugu, wacha nikuwekee 1000 hapo, utakunywa hata chai. Uwe mwaminifu hata lini? Hata kufa, na nitakupa taji ya uzima. Anasema yeye ashindaye hataumizwa na mauti ya pili. Ninamaliza hapa nikifanya wito. Unielewe hili jambo ninalolisema. Aliyezaliwa mara moja kwa huu ulimwengu atakufa mara mbili. Atakufa kifo cha kwanza chenye wenye mwili wote tumewekewa, na atakufa kifo cha wenye dhambi, kifo cha milele. Aliyezaliwa mara mbili kwa ulimwengu, ikibidi afe, atakufa kifo kimoja cha wenye mwili peke yake. Maandiko yanasema hivi katika Ufunuo 20 mstari wa 6, heri Wale walio na sehemu katika ufufuo wa kwanza, kwa maana mauti ya pili haina nguvu kwao. Wale walioshinda dhambi wakajitoa hata kufa mara mbili katika maji ya ubatizo, iwapo watakufa, watakufa kifo kimoja tu chenye sisi wote marehemu watarajiwa. If you die twice, if you die twice, or if you are born twice, you will die once. If you are born once, you will die twice. Chaguo ni wako, ole wako ambaye haujajitoa kikamilifu kwa Kristo. Muwe waaminifu hata lini? Hata kufa. Nami nitawapa taji ya uzima. And I will give you the crown of life. Sijui ni nani pamoja nawe anasema vile ambavyo Paulo anamwandikia Timotheo akisema, nimepigana vita vilivyo vyema, mwendo nimefanya nini? Nimeumaliza, imani nimeilinda, na nimewekewa taji ambayo nitapewa, na sio mimi tu, na wale wote wanaopenda mafunuo ya nani? Ya Yesu Kristo. Sijui nani anasema kama vile Paulo anavyosema, ningependa kupigana hivi vita vyema, asimame. Ningependa kumaliza mwendo, asimame. Na zaidi ya yote, ninapofika kwa mwisho wa maisha yangu nipatikane nimeilinda imani. Unaweza ukapiga vita vilivyo vyema, lakini ukakosa kumaliza mwendo, na katika mwisho ukapatikana hauna imani. Unahitajika uwe na hivi vitu vyote vitatu: imani ya kumfuata Kristo hata kaburini. Kwanza ukianza kaburi la maji mengi, kisha ukisubiri hata lile kaburi la kawaida, ili anapokuja kufufua watu upatikane katika ufufuo wa kwanza. Kuna wale ambao walijitoa asubuhi kwa ajili ya ubatizo, na labda kuna mwingine ambaye hakuwa amejitoa. Kristo anazidi kukupa nafasi. Nitakualika tutakapokuwa tumemaliza haya mafunzo, tuone kisirisiri hapa, tuweze kuliandika jina lako kwa ile list ya wale ambao watakuwa wanaelekea kubatizwa siku ya Ijumaa. Usiwache nafasi ipite. Uwe mwaminifu hata kifo. Haina faida uje kanisani miaka yote na upotee. Heri tu uende ulimwenguni ujifaishe kule. Kama hujayatoa maisha yako kwa ajili ya ubatizo, ufanye uamuzi huo. Uwe mwaminifu hata kifo, nami nitawapa taji ya uzima. Tunaomba. Baba wa mbinguni, unayetupenda na upendo wa milele, uliyetupa ujumbe wa kanisa la Smrina, kanisa linaloanza mwaka wa kipindi cha 100 hadi 313, kanisa lililosongwa na mateso. Huenda wengine wetu tuko katika changamoto za kanisa la Smrina, na Kristo umesema wale watakaotaka kuishi maisha ya utauwa wataudhiwa, watateswa kwa sababu ya imani yao. Wengine wetu tunapitia changamoto kwa sababu ya imani yetu. Naomba utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu, tuwe waaminifu hata kifo. Na umeahidi utatupa taji ya uzima. Ni tamanio letu wale waliosonga nyuma katika imani, Kristo uwaguze katika haya makambi, ili nao wapige vita vilivyo vyema, waumalize mwendo na wailinde imani, ili wapokee Kristo. Tunaomba Roho wako Mtakatifu, ile mvua uliyoahidi katika roho ya unabii, mvua ya pili, the latter rain yenye ungetuma kumaliza kazi, ije katika uwanja, na wote watakaoingia katika hivi viwanja, Kristo, waseme kwa kweli tumepatana na Kristo na ametubadilisha, wasije wakaondoka hapa bure. Wale waliojitoa leo na watakaosikia sauti hii wajitoe, Kristo uwalindie imani, uwatunze, kwa maana ulisema aliyeanzisha kazi njema ndani yako ataikamilisha. Uanze imani ndani yao na uipeleke hadi hitimisho. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu Kristo.